Nimependa kitu kimoja umezungumza hapo, ukiamua kuwa mtumishi wa Mungu kuna baadhi ya vitu huwezi pia kuvifanya. Lakini kuna moja ya mtu maarufu pia hapa hapa Tanzania alitangaza pia ameokoka, lakini baadaye pia tukaona kwamba ameenda kufanya surgery na yeye mwenyewe baadaye akawa ametoka kwenda kwenye vyombo vya habari. Kufanya surgery ni sawa pia katika vitu ambavyo ukimrudia Mwenyezi Mungu huwezi pia kufanya.
Unajua swala la imani liko very deep. Na imani au iko ndani ya mtu. Yaani unajua kwenye kufanya kitu chochote, mfano mimi wakati nimeanza hii safari ya kuwa karibu na Mungu au naposali au nini, ni mimi na Mungu ndo tunawasiliana, hamna mtu mwingine wa pembeni. Kwa hiyo mimi ninavyokuwa nawasiliana na Mungu, nachokisikia ndani yangu, nachosikia Roho Mtakatifu ananiambia au nachosikia kinanifanya kufanya, ni mimi ndo nakijua na nakisikia, sio mtu mwingine. Kwa hiyo mtu anapoamua kwenda kufanya surgery, ni yeye ameona hivyo. Sasa huwezi kujua yeye na Mungu wake wanaongea nini, au huwezi kujua kitu gani. Mimi siwezi kujudge kwa sababu mimi sikuwepo wakati yeye na Mungu wanawasiliana, au sipo kwenye maombi yake. Kwa hiyo sijui chochote. Inawezekana kwake ni sawa kwa sababu yeye ndo anaongea na Mungu, sio mimi, sipo pale katikati. Kwa hiyo kuona kwamba ile ni dhambi au ni no, mimi kiukweli sioni, kwa sababu ni yeye na Mungu ndo wanawasiliana, yeye ndo anajua zaidi. Lakini dhambi ambazo dhambi za kawaida zinaonekana na zimeandikwa tu wazi, hata kwenye Biblia zipo. Sasa hizo nyingine ni yeye sasa na Mungu wanavyowasiliana, mimi siwezi kujua chochote.
Okay.